Bismillahi rahmani rahim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'an lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina amanu billahi wa rasulihi fa idha sta'dhanuka li ba'di sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mfululizo wa mada inayosema mmomonyoko wa maadili. Hili ni afa katika maafa yaliyoisibu jamii yetu, na kama tunavyofahamu, jamii hujengwa na wanajamii wenyewe, na ukiona jamii imevunjika, imeparaganyika, sababu huwa ni wanajamii wenyewe vile vile. Kwa hiyo sisi wanajamii kwenye jamii yetu ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa sisi ni Waislamu, maadili, mila na utamaduni wetu ulitegemewa uwe wa Kiislamu, lakini tunaishi nje ya nidhamu ya Kiislamu. Kwa hiyo nimeona nianzie maneno yangu leo kwa aya moja hii ya Qur'ani, ni aya nambari 62 ya sura ya 24, Suratu Nur. Allah anasema kumwambia mtume wake hivi: innamal mu'minuna, hakika ya waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale waliomwamini Allah na mtume wake. Kuna waumini wanamwamini Allah na mtume, lakini Allah anaikataa imani yao. Nadhani tunafahamu hilo. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Katika watu wako ambao huwa wanadai imani, wanasema tumeamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, lakini Allah anasema hudai hivyo watu, lakini si waumini kweli. Wakisema hivyo huwa wanafanya khadaa, wanamkhadaa Allah na wanawakhadaa waumini. Waumini wanakhadaika kwa sababu ni viumbe, hawajui ghaibu, lakini Allah ni alimul ghaib, hahadaiki na maneno au vitendo vya viumbe wake. Aya hii ilishuka Madina na iliwahusu masahaba. Kulikuwa kunatokezea mambo wakati mtume yuko hai yanayohitaji ufumbuzi. Kwa hiyo ufumbuzi wake ulikuwa unapatikana baada ya Allah kuleta maagizo kwa kupitia aya za Qur'ani. Sasa kwenye kundi kubwa la watu walio pamoja na mtume, wengine ndiwo, wengine siwo. Wengine ndiwo, lakini kiwango chao cha ule undiwo kiko chini, imani yao haba. Kwa hiyo aya zikija huwa zinawathibitisha, zinawaongezea. Kwa hiyo Allah aliposema innamal mu'minuna, hakika ya waumini, nikiita waumini na wakusudia wale walio katika kiwango, wale wanaoambilika, alladhina amanu billahi wa rasulihi, wale ambao kwa uhakika wamemwamini Allah na wamemwamini mtume. Hao ndo ninapoita ili niwape maagizo yangu na wakusudia hao. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, waumini wanapokuwa pamoja na mtume ambaye ndo kiongozi wao kwenye jambo la kijamii linalowajumuisha wote, Yani mtume ni mtume wa Mungu, lakini kwa wasifu wake kwenye jamii yake ni kiongozi wao. Kwa hiyo kuna jambo la kijamii, kiongozi yupo, au kiongozi anataka kushusha maagizo yake au miongozo yake kwa wanajamii, huwakusanya, huwaita, akawahutubia kwenye jambo lenye manufaa ya kijamii. Sasa waumini wa kweli ni wale ambao kwanza imani yao kwa Allah na mtume iko vizuri. Pili, wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, wanapokuwa na kiongozi wao huyu, mtume wao huyu, kwenye jambo la kijamii linalowajumuisha wote, lam yadhhabu hata yasta'dhinuhu, huwa wana adabu mbele ya kiongozi wao, hawajiondokei tu ovyo ovyo kwenye mkusanyiko au kwenye mkutano mpaka wamuombe ruhusa. Na maana kulikuwa kuna watu wana tabia, mtume anazungumza, anahutubia, wakijisikia wanajichomokea tu wao, wanaenda na shughuli zao, wanamwacha azungumze peke yake. Allah aliposhusha aya hizi, wakahisi wale waumini wa kweli wanaokusudiwa kwamba jambo hilo kumbe ni utovu wa nidhamu, halikubaliki. Waumini wa kweli mbele ya kiongozi wao ambaye ni mtume wa Mungu hawapaswi kujiondokea ondokea ovyo kwenye mkutano, madam kiongozi wao yupo, mpaka wamuombe ruhusa. Aya ikaendelea kusema, innal ladhina yasta'dhinunaka, hakika ya wale watu wanaokuwa wanakuomba ruhusa, ulaika alladhina amanu billahi wa rasulihi, hao ndio kwa kweli wamemwamini Allah na wamemwamini mtume wake. Wanajua hadhi ya kiongozi na wanajua uwajibu wao wa kuwepo pale mbele yake. Kwa hiyo si rahisi, si busara kuondoka bila ya idhini. Maana nitoe mfano, mtume kakusanya watu. Kwa mfano tuseme kuna jambo la usafi wa mji, wanatakiwa wanaume washiriki, na operation hiyo ya usafi kuna watu watapewa majukumu ya kusimamia. Wewe katafute hichi, wewe wasimamie hawa kwenye hili, wewe wasimamie hawa kwenye hili. Na mtume alikuwa anawajua wale wa kuwapa majukumu kwa sababu ya uwezo wao wa kuyasimamia. Sasa kama mtume alipoanza mkutano wake kamuona fulani yupo, anapoanza kugawa majukumu anamuuliza yule fulani yuko wapi, anaambiwa hayupo, keshaondoka. Kamuona mwanzo, anamuhitaji, hayupo, kenda wapi, ana nini, haijulikani. Sasa aya zikaja kuwafahamisha masahaba kwamba huo sio ustaarabu. Mnapokuwa mnaitwa kwenye jambo la jamii, amewakusanya kiongozi wenu, mnapaswa muweke heshima kwake. Kama mlikuja ndo mmeitikia wito, mnataka kuondoka na alilowaitia halijesha, musiondoke bila ya kumjulisha. Aga, omba ruhusa. Na hiyo ukiomba ruhusa pia mtume mwenyewe anayeomba ruhusa kafundishwa, kaambiwa innal ladhina yasta'dhinunaka, wale wanaokuja kukuomba ruhusa wanajua uwepo wako, wanathamini heshima yako, wanakuja kukuomba ruhusa. Ulaika alladhina amanu billahi wa rasulihi, watambue hao kweli ni waumini, wanamwamini Allah na mtume wake. Lakini fa idha sta'dhanuka, pale wanapokuja kukuomba ruhusa, fa'dhan liman shi'ta minhum, mruhusu yule utakayetaka kumruhusu. Ina maana gani hii? Ina maana wengine wala hana dharura ya msingi ya kuondokea pale, lakini mradi tu hapendi kuendelea kubaki, anapenda awe huru na mambo yake huko nje. Kwa hiyo anaenda kutoa dharura, dharura yake ni ya uongo.
Au anaaga kwa sababu ya jambo likizingatiwa halina uzito kuliko ile lililoitiwa hapa. Kwa hiyo Mtume kwa nafasi yake akaambiwa na yeye wakati mwingine awe na maamuzi magumu. Kaja mtu kuomba ruksa, pima uzito wa dharura yake na ujiridhishe kama ni mkweli kwenye analolitolea dharura. Alafu kama kuna uzito, kuna umuhimu, mruhusu yule utakayeona umruhusu. Utakayeona huyu dharura yake haina ulazima wa kuondoka sasa hivi, ukamwambia abaki, anapaswa abaki, hawezi kukukhalifu, haruhusiwi kukupinga. Ndo maana yake Allah akamwambia fa idha sta'dhanuka li ba'dhi sha'nihim, watakapokuja kukuomba ruhusa kwa baadhi ya mambo yao, fa'dhan liman shi'ta minhum, mruhusu yule utakayeona huyu anafaa kuruhusiwa miongoni mwao. Wastaghfir lahumullah, na hao utakaowaruhusu waombee msamaha kwa Allah. Maana walitakiwa hata wasiombe ruhusa, waombee msamaha kwa Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Tunafundishwa hii adabu tunapokuwa mbele ya viongozi wetu, na tunafundishwa kuyapa mambo umuhimu wake katika masala ya kijamii tunapoitana. Na sasa hivi tuna jambo linatushughulisha akili, mmomonyoko wa maadili, nguvu kubwa ya kudhibiti moja kwa moja hatuna, lakini kama wanajamii na kama yanatuchukiza yanayojiri kwenye jamii yetu, tunapaswa kukaa, kufikiri, kushare idea, yani kuchangiana fikra, nini tufanye. Na ndio maana tunafanya ziara hizi ndefu kila mahala. Tunapenda kuhuisha ule ushirikiano wetu kwenye mambo ya kijamii, ule umoja wetu kwenye mambo yanayotuhusu, na tunataka tuwe na maamuzi tukiwa huru kwenye nafsi zetu, tutoe michango, fikra, maoni, mawazo tutakayohisi haya yatasaidia kutatua hili ambalo linatusibu. Jamii inayofanikiwa ni ya watu ambao wanajua shida zao, wanajua vipaumbele vyao, wanajua malengo yao, na wakiongea huwa wanaongea kwa sauti moja. Tunataka jambo fulani, basi sote tunakubaliana hilo ni muhimu kweli, tunalitaka. Kwa hiyo tukifanya mikakati tutalipataje? Tuwe tumehusishwa sote na tumeridhia, tuna maamuzi ya pamoja. Sijui kama nafahamika ninavyoongea au napiga kelele tu. Kwa hiyo ndio maana tunapita pita sehemu mbalimbali, mada ndio hiyo hiyo, mmomonyoko wa maadili. Kila mtu anafahamu hali tulionayo na anafahamu tulikotokea. Hata kama una umri wa miaka 40, 30, tulipo sasa ni tofauti na huko nyuma. Kila tukienda mbele tunazidi kuharibikiwa. Nani anaharibu? Ana nguvu kiasi gani cha kufanikiwa kutuharibia? Sasa tuna nafasi na sisi ya kukaa tukaulizana, vipi tutamdhibiti na turejeshe lile ambalo linakuwa ni muhimu kwetu, na tupige hatua kwenye yale ambayo ni malengo yetu tuliyojiwekea. Sasa hili ni jambo muhimu. Aya hiyo ya 62 mmeisikia. Aya 63 sura hiyo hiyo, Allah anasema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da. Ni discipline nyingine hiyo wamefundishwa masahaba, na kama jambo walifundishwa masahaba limo katika mila ya Uislamu. Waislamu wa zama zozote mahala popote wanapaswa waende katika mwenendo huo.
Haimaanishi hili waliambiwa maswahaba, kwa hiyo sisi halituhusu, lishapita wakati wake, sisi tuko kwenye zama nyingine. Sio hivyo, ni aya bado haijafutwa, inasomeka katika Qur'ani na ni lazima tuifanyie kazi. La tajalu duaa ar-rasuli bainakum, musijalie jina la mtume miongoni mwenu. Dua ni wito. Wale watu wa shamba wa zama zile, mabedui, na wengine hata wa mjini, si wa shamba, lakini kwa sababu zao binafsi walikuwa wanamdharau mtume, hawampi heshima anayostahiki. Kwa hiyo ikitokezea wana shida naye, wanamwita ya Muhammad, ewe Muhammad. Mara nyingi ni washamba ndo walikuwa wanafanya hivyo, kama ilivyozungumzwa katika Suratul Hujurati. Lakini na mjini ipo vile vile, ilikuwepo tabia hiyo kwa baadhi ya watu, kama pia anavyosema Allah, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, katika watu wa Madina mjini pale wametopea kwenye unafiki. Unafiki ni upungufu au ukosefu wa imani upande wa Allah na mtume wake. Sasa wanafiki hata kama wako mjini walikuwa wanafanya mambo wanayoyafanya wale wa shamba kule, mabedui wa majangwani, wanamkata jina tu mtume. Na hili ni kosa katika jamii. Tunapaswa tuwafahamu wale watu ambao Allah kawapa sharafu juu yetu, ndio wanaosimamia mambo yetu, tunawaita viongozi wetu. Jamii ambayo haina wasimamizi haiwezi kufanya vizuri. Ndo kama mfano mnauona uliotusibu sasa hivi hapa tupo 99% Waislamu hapa kwetu. Tuseme imepungua kwa sababu ya kuingiliwa na wageni wengi wa dini nyingine, tuseme tupo 80%. Hiyo si factor ya kuwa sisi tuko wengi, majority, na hapa ndo kwetu. 80% ya watu inaenda shelabela tu, wala haina uongozi. Mambo yake yako ovyo ovyo, kila mtu anafanya anavyotaka. Jamii kama hii haiwezi kufanikiwa. Mambo yetu hayana mwenyewe, yamegawanyika kwa mujibu wa kanda, vijiji, nyumba, familia, kila mtu anafanya anavyotaka. Sasa dini haiko hivyo. Maagizo haya tunayosoma kwenye hizi aya yanaakisi jamii kwa ujumla wake. Lazima iwe na nidhamu ya uongozi. Na hawa walikuwa wanagombwa kwa kuto kumthamini kiongozi wao, kuto kumheshimu kiongozi wao. Wakaambiwa hivi, la tajalu duaa ar-rasuli bainakum ka duai ba'dikum ba'da, kama Waislamu msijalie namna ya kumwita mtume kama vile mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, Juma we Bakari, na huyu mkamwita vile vile. Sivyo, mtume alikuwa haitwi hivyo. Wamefundishwa Waislamu wamwite kwa mujibu wa hadhi yake, cheo chake, ya Rasulallah, ya Nabii Allah. Hivi ndo alivyokuwa anatakiwa aitwe. Kwa hiyo wale walikuwa wanamwita kwa jina lake wamekatazwa kwa mujibu wa lugha hii, kwa mujibu wa aya hii. Msimwite mtume wenu kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, ya Muhammad, heshima itakuwa hapana. Kwa hiyo lazima muwe mnafanya mambo yenu kwa umoja, na umoja wenu uwe una usimamizi maalum, kuwe kuna uongozi. Kwa hiyo msimwite kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Allah kashusha aya, anawaambia watu wa Madina, qad ya'lamu Allahu, kwa hakika Allah anawajua, alladhina, wale watu ambao yatasallaluna minkum liwadha, wanachomoka chomoka miongoni mwenu kwa kujificha na migongo ya watu wengine. Nitoe mfano. Mtume anakuwa mara nyingi anahutubia akiwa kasimama, na kama ni hutuba za msikitini Anaweza akawa kakaa kitako kama anasomesha darsa na watu wamemzunguka wamekaa kitako, lakini kama ni mkutano wa nje kwenye jambo la jamii kama hivyo, anaongea kasimama, mtu pengine kaja kasikiliza yanayoongelewa hakuyapenda, lakini anajua nikichomoka hapa itakuwa kesi. Sasa hachomoki tu moja kwa moja akenda zake, siweshaambiwa wawe na heshima mbele ya kiongozi. Anakuwa yuko nyuma ya mtu hapo, kama kasimama nyuma ya mtu au kakaa kitako nyuma ya mtu. Pale alipokaa kitako akihisi hapa nkichomoka mtume ananiona, basi hujirudisha nyuma akakaa nyuma ya mtu, hapa hanioni, atamuona aliyoko mbele yangu. Atatumia dakika mbili tatu, mtume kashughulika kuongea, na pale anachomoka anarudi nyuma ya mtu mwingine au watu wengine wawili, anajirudisha nyuma kidogo kidogo mpaka usawa wa kuchomoka bila ya kuonekana. Akiupata anachomoka anaenda zake. Hiyo ndo tasalluli. Allah akawaambia, muna mhadaa nani? Mnamdanganya nani? Huyu mnayemkimbia hapo asiyeona ni nani? Kad ya'lamu Allahu, kwa hakika Allah anawajua, alladhina, watu ambao yatasallaluna minkum, wanachomoka chomoka miongoni mwenu, liwadha, kwa kujificha ficha chini ya vivuli vya wenzao. Tumeitwa, kuna mkutano wa hadhara, kuna jambo kiongozi anataka kutupa, pengine kuna majukumu tutapewa tuyafanyie kazi. Hukupenda, unataka uchomoke uwe safe, uende zako na mambo yako. Maana kuna siku moja hata kwenye hotuba ya Ijumaa mtume wamemkimbia.